Wakad ahsana almuallifu maratan ukhra idha jalla shakhsiyatu Salahuddin. Mwandishi wa kitabu Salahuddin Batul Hitwin amefanya vizuri mno, kwa sababu amemleta tumuone Salahuddin al-Ayyubi. Fa shakhsiyatu Salahuddin al-Ayyubi shakhsiyatun fakhma fadhun wa manbaghi al-abqariyatun fiha al-islamiyya. Ile shakhsia, ile hadhi ya Salahuddin al-Ayyubi ni kubwa mno, ni chemchemu ya kuweza kuelewa sisi yani ushujaa na ujemedari wa Kiislamu. Wa huwa sababun tajma'u alqulubu hawlaha, na sababu kwa nini Waislamu walikusanyika wakamkubali Salahuddin al-Ayyubi. Maana Salahuddin al-Ayyubi ndio aliyounda dola ya Bani Ayub. Alikuwa anatawala kama gavana wa mjomba wake Nuruddin Zenki Misri. Misri wakati huo inatawaliwa na dola ya Mashia inaitwa Dawlatu Fatumiyin, Dawlatul Fatumiyin. Misri ilikuwa ndio inamalizikia malizikia. Kwa hiyo Nuruddin Zenki al-Kurdi akampeleka mtoto wake, na yule mtoto alipofariki akachukua ujemedari ugavana Salahuddin al-Ayyubi, kijana mdogo wa miaka 18. Akamalizia dola ya Fatimiyin, akahuisha Ahlusunna wal Jamaa Misri. Leo wa Misri wanajivunia wao ni wa madhehebu Imamu Shafi. Nani aliwanusuru? Salahuddin al-Ayyubi. Halafu akarudi tena kule Sham. Sasa akarudi kwenda kutengeneza itifakia, na alirudi na jeshi. Anamwambia mtawala, bwana, tunataka umoja wa Waislamu ili tukaikomboe Palestina. Kama unakubali njoo, kama ukubali tunaanza na wewe. Angalia hiyo, unakubali njoo, ukubali tunaanza na wewe, kwa sababu ukibakia hapa wewe ndio utakuwa sababu ya sisi kupigwa kutokea nyuma. Walivyomwangalia na ukweli alionao, wakakusanyika, ikaundwa Dolatul Ayubia ambayo ina yani imtaddat min Mosul fil Iraq, ilikuwa imepanuka kutoka Mosul Iraq, inakuja mpaka Misri, mpaka Algeria huku, inashuka mpaka Sudan, alafu inaenda kaskazini mpaka mwisho wa Syria. Ndio dola hiyo anatawala Salahuddin al-Ayyub. Akachukua miaka 3 kuandaa jeshi. Amewaita na maulama, sio tu kambi ya wanajeshi, na maulama wanafanya mazoezi, wanapigwa tauhidi, wanapigwa sira, wanapigwa hadithi, wanapigwa na ilmu. Ndio jeshi la Salahuddin al-Ayyubi hilo. Yeye mwenyewe amekaa anafundisha maandalizi ya kuikomboa Palestina. Sisi leo yako wapi maandalizi kama hayo? Yako wapi? Tutaikomboaje? Ijtama qulubu nasi haula Salahuddin al-Ayyubi wa bisidqiha fi tahriri al-Quds. Nyoyo za wanadamu Waislamu zikakusanyika kumuunga mkono Salahuddin al-Ayyubi kwa namna alivyokuwa mwadilifu, maaqidati hadhihi al-umma, mbele yao wakaweka itikadi ya umma. Hamwezi kushinda bila kuweka itikadi ya umma mbele, kuweka Uislamu mbele. Umar ibn Khattab aliwaambia majemedari wake wale sita walioteka Baitul Maqdis, manake yule askofu Betrik wa Baitul Maqdis anaitwa Safronius, alikataa kukabidhi funguo za mji. Miji ya zamani ilikuwa na nini? Na ukuta na lango la kuingilia mjini. Ndio maana ili mji uonyeshe kwamba umesalimu amri, lazima ukabidhi ufunguo wa lango la kuingilia mjini. Yule padri alikataa kuwakabidhi kina Aba Ubaida Amir ibn Jarrah, kina Khalid ibn Walid funguo za Baitul Maqdis. Akawaambia, aje kiongozi wenu, sioni katika nyinyi wa kumkabidhi funguo hizi. Aba Ubaida Amir ibn Jarrah anaandika barua ila Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab, yuko Madina. Umar, ya Amir al-Mu'minin, taqaddamu ila Baitul Maqdis, tumeshinda lakini wamekataa kusalimisha funguo. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anatoka Madina akiwa na nini? Akiwa na ngamia na kijana huyu. Hao ndio viongozi waadilifu duniani. Angalieni watawala wa dunia wanaposafiri, hata mkuu wa wilaya tu, mkuu wa mkoa tu, magari, walinzi, polisi, ving'ora hivi.
Umar anaondoka Madina mpaka Palestina, yuko juu ya ngamia na kijana huyu moja. Halafu angalia uadilifu wa Umar. Walikuwa wamegawanya safari yao mafungu matatu. Kuna kipindi Umar anakuwa amepanda ngamia, anafika mahala anashuka Umar, wanampumzisha ngamia, wamemshika tu kama wanavyoshikaga ile gidamu za ngamia. Inafika sehemu Umar anamwambia kijana, haya panda sasa na wewe. Subhana. Wanafika mahala tena anashuka yule kijana, wanatembeza ngamia, alafu anapanda hivyo hivyo. Sasa wakati wanaingia Yerusalemu, majenerali hao wa Kiislamu walikuwa nje ya mji, wanamuona Umar yule anatembea kwa miguu. Kwa nini? Ilikuwa zamu ya kijana kupanda ngamia. Kama ni mimi na wewe tungemwambia kushuka sasa, tumekaribia kuingia mjini, nataka nionekane mimi ndiye. Umar anamwambia kijana atakushuka, anamwambia imkuthu makanak, kaa hapo hapo, ndio zamu yako wewe kupanda. Wanafika maswahaba wanamwangalia Umar ibn Khattab alivyochoka, nguo zimechafuka. Wanamwambia Amir al-Mu'minin, hala nashtari laka thiyabun jadid, huko tunakoenda ni kwa majitu ambayo yanaabudu dunia na mali. Hivyo ulivyochafuka Amir al-Mu'minin, utaingia kweli hivi? Tukununulie nguo basi. Akamwambia la, nahnu qaumun, ndio aliposema maneno yake yale, nahnu qaumun a'azzana Allahu bihadha ad-din famahama talabna al'izzata min ghairihi adhallana Allah. Maneno ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Sisi ni watu ambao Allah ametutukuza kwa kushikamana na dini hii tu, sio kwa mavazi na nini. Tukitafuta utukufu nje ya dini hii, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha. Naenda hivi hivi nilivyo, si nimetoka safari, si wanajua. Umar anaingia, yule askofu alipomwangalia akasema naam, naam, nusallimu almiftah bimithli hadha rijal, khudhhu ya Umar, khudhhu wa ala barakatillah, chukua ufunguo na baraka za Mungu ziwe juu yenu. Tumejisalimisha hapa, tuko na amani. Umar akawaandikia mkataba unaitwa Muahadatu al-Umariya. Sitaki niseme nini walichozungumza, kimoja ya kitu walichokizungumza ni muhimu sana. Alisema wala yaskunu fil ilai, wal ilai Baitul Maqdis, la yaskunu fil ilai ahadun min al-yahud, asikae katika mji wa Yerusalemu Myahudi yeyote. Allahu Akbar. Umar anajua hawa ni majitu ya khiana, yalimkhini mtume, yasikae mle. Alafu Wakristo wale wao wapiganaji wa msalaba akawapa uhuru kwamba anayetaka kuondoka na aondoke, anayetaka kubaki na abaki. Wengi waliamua kubaki na wengine wakaondoka kurudi kwao Ulaya. Sasa mwisho wa ile muahadatu Umar, sikiliza maneno, anasema hadha mattafaqa Umar ibn Abdullah Umar ibn Khattabi ma ahli Iliyai. Haya ndio makubaliano ya mja wa Allah Umar ibn Khattabi na watu wa Jerusalem. Na mwisho anamalizia anasema wa hadhihi dhimmatullahi wa rasulihi wal khulafa wal mu'minin. Huu mkataba itakuwa ni dhima ya Allah, dhima ya mtume, dhima ya watawala wa Kiislamu kuanzia yeye al-khulafa, na ni dhima iko juu ya shingo za Waislamu ila antaquma saa, kwamba hawatoiachia ardhi ile tena, lakini tuliiachia, haipo mikononi mwetu tena.